Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumefika kwenye kambi ya malezi katika tawi la Gambasingu kwa ajili ya kuulizana maswali. Na mwanafunzi mwenzangu hapa mbele, naomba ajitambulishe, kisha nitaenda kumuuliza sura Shamsi.
Kwa majina naitwa HALIMA Yeremia toka tawi la Mwaukoli.
Bismillahi Rahimani Rahimu.
Kwa jina la Allah Mwingi wa rehema, Mwingi wa ukarimu.
Wa shamsi wa dhuhaha
Na hapa kwa jua, na kwa wakati inapoanza kutoa nuru, na kwa mwezi anapoliandama, na kwa mchana
walkamari iza talaha wanahari iza jalaha
anapolidhihirisha, na kwa usiku
walaili iza yaghshaha
anapolifunika,
wasamai wama banaha
na kwa mbingu, na kwa yule aliyeijenga,
wala ardhi wama tahaha
na kwa ardhi, na kwa yule aliyeitandaza,
wanafsimu wama sabaha
na kwa nafsi, na kwa yule aliyeijenga,
faalhamaha
kisha akaifunikia maovu yake na wema wake.
fujuraha wataqwaha kad aflaha
Bila shaka hufanikiwa ambaye aliyeitakasa, na bila shaka amejihasiri aliyeifukia.
man zakaha wakad khaba man dasaha. Kaza Samudu
Wathamudi walikadhibisha
bitagwaha
kwa sababu ya upotevu wao mkubwa.
izimbasa
Aliposimama mwovu wao mkubwa.
ashkaha fakala lahum rasulullahi
Hapo Mtume wa Mungu akawaambia,
naqatalahi
huu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, mwachieni
wasuqyaha
na kinywaji chake.
fakadhabuhu
Lakini walimkatalia na waliikata miguu ya nyuma ya yule ngamia.
faaqaluha fadamdamu alaihim rabbuhum bidhambihim
Kwa hiyo Mola wao aliwaangamiza kwa sababu ya dhambi zao na kuwafunikia ardhini na kuisambaza sawasawa, wala haogopi matokeo yake.
fasawaha wala yakhafu uqbaha.